Kama kweli Mama KP ndiye anayehusika na kumuuguza mumewe, kwa nini amfunge kamba huku akiyashuhudia ambayo yanaendelea nyumbani kupitia CCTV kamera akiwa na kompyuta hapa ndani? Perfect. Sidhani kama kuna haja ya kupepesa macho na kumtafuta anayehusika na kumuuguza mzee Aquino zaidi ya mke wake, licha ya kuwa uthibitisho upo hadharani kwamba haiwezekani kipindi wahusika washukiwa katika kumuuguza mzee Aquino kwa maana ya house girl, Zebu pamoja na Kisai wapo nyumbani kasoro mama tu, halafu ndipo tunaona mzee Aquino kawekewa kompyuta atazame kila kitu kinachosonga kule nyumbani. Na baada ya mama kurejea nyumbani alikaza hakuna ndoa. Je, huwa anakuwa wapi kipindi ambacho nyumbani kunaibuka matukio? Lakini kuna namna akili inajikaza kutambua dhumuni la Mama KP kumfunga kamba mme wake lipo wapi. Well, usiwaze, nipo najibu kuhusu hilo, wala usiumize akili, hilo jukumu niachie mimi. Kiuhalisia hakuna ndoa kati ya Kisai na Nora, si ndivyo? Kwa sababu Sheikh ambaye alitakiwa aje hajaja, na ghafla binivu Kisai anashuhudia kuona maadui wake ndio wanahusika na each and everything katika plani ambazo wamezipanga. Je, akili ya Kisai baada ya kudance itawaza kitu gani? Then huku kwa KP una uhakika kama Kobla akifika atamkuta KP, na kama asipomkuta nini kinaenda kumkuta Kobla? Kibaya zaidi huyu Mr. Njaa huku namna kafungwa kamba na Pablo, nimehisi udhaifu fulani na kutokuwa makini sana kwa upande wa Pablo. Anyway, kama awali aliachwa bila kudungwa sindano na hakukimbia, sijui kama raundi hii atakuwepo hapa ndani ama ataondoka. Kwanza, mnaokubaliana na mimi juu ya mambo mawili. Moja, anayemuuguza mzee Aquino ni mkewe, pamoja na ndoa kati ya Kisai na Nora haitakuwepo. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika komenti yako ukimsihi KP afanye juu chini atoroke na kumtaka Pablo awe makini mno, kwani ndani kuna CCTV kamera anaweza kugundulika mapema na kuonekana ni mbaya kwa upande wa mzee Aquino, maana kama amekuja kama Sheikh ni hatari zaidi. Mzee Aquino hawezi kumwelewa hata kidogo na yupo kushuhudia kila kitu. And kwa wale wanaofuatilia taarifa hizi kutoka TikTok, video nzima ipo mjini YouTube kwenye akaunti ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, piga pafu moja la break kisha tuanze mchakato. Tukianza na concept ya kwanza kuhusu Kisai, mara baada ya Pablo kuingia ndani, lazima Kisai atalazimika kumpigia simu Kobla aje mara moja kutuliza ghasia, huku uamuzi wa Kisai ni kumtishia Pablo kuonjwa uhai wake. Muda huo hakutakuwa na amani hapa sebuleni, na huenda mzee Likoma tukamwona kwenye uvungu wa sofa au nje ya geti akikimbia kiama ambacho kinamjia mbele yake baada ya kuona mbona Kisai ni mtu gaidi sana, na mara moja mawazo ya ubwabwa hayatakuwepo kamwe. Sasa huku aliko KP, nina hakika kajifungua kamba na ametoroka. Haiwezekani awe hai halafu adui yake aondoke na ashindwe kujiokoa, hiyo haipo. So kipindi Kisai anampigia simu Kobla, anaweza pata mshtuko wa aina mbili tofauti, either KP ametoroka ama Pablo katekwa akiwa chini ya kibano kikali cha KP. Hapa lazima Kisai nywele zinyonyoke. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kukuumiza akili, mzee Aquino atakuwa akishuhudia kila kitu ambacho kinaendelea pale nyumbani, yani live bila chenga, kwa Kiswahili fasaha tunaita mubashara kabisa. Na kwa sasa anaifahamu kuwa Mama KP kafungiwa ndani ni mzee Aquino, Keta pamoja na Zebu. Hivyo atakayehusika na kutoa msaada kwa Mama KP ni Zebu kwa kumpigia simu house girl na kumwelekeza mchongo mzima. Otherwise mzee Aquino apate nguvu ajinasue kwa kamba aende kumsaidia mkewe. Je, inawezekana kweli? Na vipi kuhusu usalama wake? Upo hapo? Then tukija kwenye concept ya kusudi la Mama KP kumfunga kamba mzee Aquino, ama hata kama kuna raia mwingine anayehusika katika hili, dhumuni kubwa ni kutaka kushuhudia mambo ambayo Kisai anayafanya ili mzee ajue kila kitu, na kama akipona aondoke na maamuzi stahiki, yupi anaenda kutupwa mahabusu. Na katika kuwekwa kwa CCTV kamera humu ndani, ni nani aliyehusika na ni lini hasa? Actually Mama KP ndiye anayehusika katika hili, na kama si yeye basi yupo anayeshirikiana naye humu ndani. Na je, Hiyo CCTV kamera ipo kuanzia muda gani na imewekwa sehemu ngapi? Ni zamani sana imewekwa ama ni hivi karibuni? Na kama ni zamani sana, basi house girl yuna njia mbaya ya kupita, ila kama ni hivi karibuni, mambo yote yanaenda kuwa wazi na uamuzi utakaotoka kwa mzee Aquino sijui ni nini, kama ni bastola zitalia ama watapelekana mahakamani. Lakini kuna jambo sijalielewa hapa. Mama KP alimfokea Nora kuwa hakuna ndoa na ole wako atoki nje. Sasa kwa nini ametoka akiwa kadamshi hivi? Nina hakika behind kuna mazungumzo kati ya Nora na mtu wa makeup, kwa kuwa alikuwa na mawasiliano na Pablo, lazima kuna kitu, sio bure kabisa. Nadhani mpaka hapo kuna concept kadhaa zimekaa kwa head perfect. Kabla tumalizie segment yetu ya mwisho, nikukumbushe Keta alishaona picha ya KP akiwa ni mpenzi wa Nora na kwa sasa ni kichaa, si ndivyo? Na historia inasema KP aliokota porini akiwa kajeruhiwa na alipofikishwa hospitali ndipo mambo ikawa ngumu na kupata ukichaa ambao wa kuigiza, tunajua kitu kama hicho, si ndio? Sasa mpango alionao Keta ni upi na kwa nini hajamwambia Nora? Haitoshi, punde mara baada ya Sheikh Pablo kuingia humu ndani, unadhani hawezi kufanya mchakato wa kuzuia kamera isiweze kuonesha matukio pale ndani? Na atanukuliwaje na mzee Aquino kama akifanya hivyo? Na atatumia njia gani ili kuweza kuitoa hiyo kamera? Mambo ni mazito. Kwanza ni kupatia dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy. Video hii itakujuza mambo yafuatayo. Kwanza, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, utaelewa tu. Twende kazi. Segmenti yetu ya mwisho itahusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya hii video. Kwanza, ukatili wa Kisai mbele ya mama yake ni jambo linaloumiza sana. Halafu nashangaa Mzee Likoma na mwanae Keta bado wanasalia hapo, ingawa mama wa mjengo kasukumwa ndani. Kwani kuwepa inashindikana? Pili, tumpongeze Pablo licha ya kuwa hakuwa na assistant, yani msaidizi wa kuweza kusukuma game, lakini kwa umoja aliokuwa nao amepambana na kuonesha nia njema. Hivyo Mzee Aquino ukipona, tutakuambia kila kitu ili Pablo apewe kitengo katika kampuni atafune mema ya nchi. Namba tatu, namna KP kateswa na kupigwa sana, hii ni hatari sana, japo inaongeza hasira na uchungu wa kupambana, na akifanikiwa kutoroka Kisai atajuta haki tena. Na hapo sidhani kama KP ataendelea kujifanya kuwa kichaa, anaweza kubadili maamuzi ili kulipiza kisasi vyema. Jambo la nne, nimeumia sana baada ya kuona Mzee Aquino kafungwa na hakuna kumpatia msaada, huku akiona mambo ipo ngumu nyumbani. Anyway, akitoka hapo anaweza kwenda kumtafuna mtu. Finally, kwa mtazamo wako, concept gani unahisi haujaielewa? Ipachike hapo kwa comment, mimi nitaishughulikia kwa next analysis. Niombe radhi sikuwapa analysis kwa episode iliyopita, kulikuwa na mambo fulani ambayo hayakuwa sawa, but I'm back again, so let's go. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Make sure una like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni sahihi. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ama kuhariri ipo, basi iweke vizuri comment yako, la sivyo comment yako ikikaa kama kamzimu au kigagula, basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.